Mimi niambieni mimi hapa. Niambieni mimi hapa my friend. Siku moja nilikuwa nimepaua hili jengo hili. Mabati yamefika mpaka hapo tu, mpaka hapo hivi. Yalikuwa yameishia ni upande mmoja wote ulikaa kama unaoza umenyeshewa na mvua. Niko nimekaa pale. Alafu kanisani na speaker moja tu. Niko nimekaa pale. Naomba, namuomba Bwana. Alafu akaja mtu ana gari hizi Honda XVs. Honda limechoka choka na yeye mwenyewe kachoka. Hivyo unanielewa? Amevaa jeans lakini ni mnene kanenepa, kachoka.
Amen. Yes.
Hajachana nywele, hajanyoa ndevu.
Jesus.
Nafikiri hajapiga hata mswaki.
Amen.
Kachoka. Hivi unanielewa?
Yes, Papa.
Yaani amechoka kabisa. Sasa akasema nitakuja ibadani jioni mchungaji. Nikamwambia karibu sana. Jioni akaja ibadani. Alivyokuja ibadani nilikuwa nasema jamani tumuombe Mungu tumalizie hizo bati hapo. Lakini pia cha muhimu hapa hii speaker inaniumiza, speaker moja tu itaungua. Ibada ilivyoisha akaniambia naomba namba yako ya simu. Nikampa namba yangu ya simu. Alipofika jioni, nimefika jioni kama saa 4 hivi akaniuliza, kwani speaker kama ile uliyokuwa unaiongelea ni shilingi ngapi?
Jesus.
Tuko pamoja?
Amen.
Akaniambia na hayo mabati yaliyobaki ni mabati mangapi? Nikamwambia bati 40. Akaniambia na hizo speaker mbili kama zile pale ni shilingi ngapi? Nikamwambia moja ni 1,100,000. Hivi unanielewa ninachosema?
Amen.
Akaniambia basi Mungu saidia.
Amen.
Anaongea very simple. Kesho yake jioni kama saa 12 hivi nikashangaa kwenye simu ta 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 ile imeingia ya bati.
Glory to Jesus. Amen.
Sikulaza kiporo. Bati zilinunua jioni ile na zikabandikwa jioni ile saa 1 za usiku wakanamulika na tochi hivi.
Amen. Hallelujah, hallelujah.
Sijakaa sawa, akatuma ya speaker moja.
Amen.
Usiwadharau watu.
Yes.
Kumbe alikuwa ni engineer wa Airtel.
Jesus. Amen.
Mungu aondoe macho ya dharau na moyo wa dharau.
Oh, yes, I receive.
Akupe neema ya kuangalia sawa sawa kila mtu anayekuja mbele yako.
I receive. Amen.
In the name of Jesus.
Amen.